Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kwa hiyo katika kukutana nao tulizungumza baadhi ya mambo, na katika mazungumzo yale baadaye ikatengenezwa klipu na baadhi ya watu wakakatakata mambo, wakawasilisha ujumbe nusu. Ujumbe nusu ule umesababisha mjadala mkubwa katika nchi yetu, ambao mjadala ule umesababisha usumbufu wa hapa na pale. Kwa niliona tukutane pamoja na mambo mengine, niweke sawa jambo hilo lilivyokuwa. Na mwenye nia zaidi ya hapo, ninyi waandishi ni wafuatiliaji wazuri wa mambo, mnaweza mkafuatilia, walikuwepo Manyunyu TV, mkapata mkanda mzima wa mwanzo hadi mwisho. Hapakuwa na lolote la kukashifu au kudharau juhudi zozote za serikali. Serikali ni baba yetu, serikali ni mama yetu. Tunahitaji serikali, we need government, na tunaiunga mkono. Na katika mazungumzo yetu niliwataka wenzangu, pamoja na mambo mengine, kujiimarisha kiuchumi, pamoja na mambo mengine tulipe kodi, tulipe ushuru mbalimbali, tulipe tozo. Huo ndio ulikuwa msisitizo wa hotuba yangu, kwamba kwa kufanya hivyo tunaisaidia serikali yetu katika kujitegemea zaidi, na sisi kama nchi kujitegemea zaidi. Na nikaeleza kwa nini sisi wabunge tulipitisha jambo hili la tozo, na nikamalizia kwa kusema endapo wenzetu mnatuona kama wabunge tulifanya jambo baya kupitisha jambo hili, basi mtatuhukumu huko mbele. Wabunge, sikumaanisha taasisi nyingine yoyote wala nini. Nilikuwa naelezea jinsi ambavyo tulifanya jambo hili kwa nia njema, na mtu aliyefanya kwa nia njema lakini wenzako wasikuelewe, basi wanaweza kachukua panga la kufanya vinginevyo. Kwa hiyo hatukuwa na mazungumzo yoyote mabaya ya kuhusu chochote. Na kwa kuwa sasa katika mazungumzo haya ambayo yalienda tofauti kutokana na klipu hiyo, na nikiri siku hizi mitandao ina nguvu, ina nguvu sana, inaweza ikatengeneza ajenda, inaweza ikapeleka ajenda ambako wala haikuwa, na mjadala ukawa ni wa moto sana. Kufuatia hilo likajitokeza jambo la kama vile spika anapinga mkopo wa serikali wa trilioni 1.3. Hilo binafsi limeniuma sana kwa sababu kadhaa, lakini nitoe mfano tu wa jimboni kwangu, kwa sababu na mimi ni mbunge na nimefuatilia utekelezaji wa hizi fedha kwa kiwango cha karibu sana. Sisi tulipewa vyumba 112 vya madarasa halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Nimevifuatilia na vijua vyote 112 as I speak now. Nimefika kila kimoja kilipojengwa. Nimehimiza sana ujenzi wa vyumba hivyo. Madarasa yaliyojengwa ni classic, ni mazuri, hatujawahi kujenga madarasa mazuri kama hayo. Madarasa yetu tumeezeka mabati yale ya kijani, yale ya kiwango kabisa kabisa, tofauti na mahali pengine unaweza kukuta Wameezeka mabati haya meupe meupe, tunatania tunaita wameezeka masufuria meupe. Sisi ni kijani na ni bati lile la uhakika, kenchi ya uhakika. Tumepiga tiles madarasa yetu yote yote, tumeweka aluminium madirisha yote, tumepiga rangi vizuri. Sasa hivi tunahangaika na masuala ya madawati kwa sababu viwanda vya kuchonga masuala kama ya madawati si vingi, na tulichelewesha kidogo na aluminium kwa sababu vijijini hatuna mafundi wa masuala ya aluminium. Ilibidi oda zote za mkoa mzima waletewe mafundi wachache hapa Dodoma, na wale ndio wametuchelewesha kidogo. Kwa hiyo mtoto ataingia kwenye darasa zuri kabisa lenye tiles, lenye mbao mbili mbele na nyuma, linapendeza kama chumba hiki kilivyo, na ni mtoto wa kijijini. Na haya yasingeliwezekana kama rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan asingekwenda mbali mpaka kufika mahali pa kukopa fedha hizi kutoka kwenye taasisi hizo, tukazipata na tukazitumia kwa kiasi hicho. Kwa hiyo tumejenga vyumba kwa ujumla wake na fedha zingine za serikali pia vinavyofikia kama 150. Sasa vyumba 150 ni wastani wa bilioni ngapi kwa milioni 20 kila chumba? Ni karibu bilioni 3, si ndio? Makusanyo yetu ya halmashauri ya wilaya ya Kongwa kwa mwaka, makusanyo ya ndani ni kama bilioni 3. Kwa mara ya kwanza tumepata fedha nyingi kiasi hicho kwa kiwango cha makusanyo yetu ya ndani. Hii ni historia haijawahi kutokea, na fedha zote hizi zimeenda kwa wananchi kule. Nitakuwa ni mtu wa kubeba dhambi kubwa sana kama katika mafanikio makubwa kiasi hicho badala yake tutamvunja moyo rais wetu, hata yeye atakuwa amevunjika moyo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunaobadilisha hizi klipu na kutengeneza maneno, tusiwavunje moyo viongozi wetu. Kazi iliyofanyika ni nzuri sana, na bahati nzuri wabunge wanarudi muda sio mrefu, mtawasikia wenyewe wakielezea kila mbunge kwa jimbo lake kazi hii nzuri iliyofanyika, kwa sababu bahati nzuri bunge hili linalokuja linaloanza tarehe 1 Februari ni bunge ambalo litapokea na kutoa tathmini ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa mwaka huu wa fedha unaoishia. Kwa hiyo wala mimi nisiseme sana, mtamsikia kila mbunge akiwa shuhuda wa jambo zuri jema lililofanyika, halijawahi kufanyika katika nchi yetu. Matumizi ya fedha hizi yamekuwa ni mazuri na bunge tuliidhinisha, na sisi ni sehemu ya jambo hili mwanzo mwisho, na mtatusikia mwishoni pale. Halafu katika mazingira hayo tena kiongozi wetu mkuu awe ndio sehemu ya kulaumiwa na watu kupitia mitandao, kupitia nini tena, wakimweka spika kuwa ndo mtoa lawama namba moja. Wakati mwingine akutukanaye hakuchagulii tusi. Kwa hiyo binafsi yangu, popote pale ambapo nilihisiwa kama labda kwa namna moja au nyingine nimetoa neno la kumvunja moyo rais wetu na akavunjika moyo, nitumie fursa hii kupitia kwenu kumuomba radhi sana Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania wote. Katika hali kama hiyo haiwezi kutokea, haitatokea, na si rahisi jambo kama hilo kutokea. Mheshimiwa Rais ndio kiongozi wetu mkuu, tumuheshimu. Peke yake hataweza, tumsaidie.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.